Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kongamano la sita la uwezeshaji wananchi kiuchumi ambalo litafanyika Septemba 19 mwaka huu jijini Dodoma. Taarifa imeandaliwa na mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ameeleza hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kongamano hilo ambalo linatajwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, huku akitoa wito kwa wakazi wa Dodoma kuchangamkia fursa kupitia kongamano hilo.
Kongamano hili litakuwa na mgeni rasmi ambayo ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Tanzania. Ndugu zangu, nitoe wito wa kuwakaribisha wote waalikwa ambao wamealikwa kushiriki katika kongamano hili katika mkoa wa Dodoma. Najua watakuweko wageni wengi ambao watatoka maeneo yote ya nchi ya Tanzania. Watakuweko waheshimiwa wakuu wa mikoa, watakuweko waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa baadhi wale walioalikwa, lakini pia watakuweko makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, manaibu wa katibu wakuu, wakuu wa taasisi za umma, wakuu wa taasisi binafsi, lakini pia kutakuwa na taasisi za fedha na wageni wengi ambao watashiriki katika kongamano hili, hasa wale wanaohusiana na shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Katibu mtendaji wa baraza hilo Beng Issa amesema kongamano hilo litahudhuriwa na zaidi ya watu 1000 huku kukiwa na majadiliano ya wakuu wa mikoa pamoja na wataalamu kuhusu masuala ya kuwezesha wananchi kiuchumi.
Kongamano hili ni muhimu sana kwa sababu ni kongamano pekee ambalo tunakaa kama nchi kujitathmini katika utekelezaji wa sera yetu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hivyo katika kongamano lile kwanza kutakuwa na taarifa ya mwaka ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo imeangalia sera na nguzo zake zote. Taarifa ile imesheheni mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali na nje ya serikali kuhusu uwezeshaji wa Watanzania. Kwa hivyo taarifa ile itazinduliwa na itagaiwa kwa wadau, na baada ya pale wadau ambao hawakuweza kufika kwenye kongamano pia watatumiwa taarifa hiyo. Taarifa hiyo inaeleza utekelezaji wa masuala mbalimbali, masuala ya vijana, masuala ya wanawake, masuala ya mitaji.
Ni kongamano la sita ambalo linatajwa pia kutakuwa na zoezi la utoaji wa tuzo kwa washindi ambao wamefanya vizuri katika uwezeshaji wananchi kiuchumi. Alfred Bulaya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.